Hatimaye Yanga wanamtambulisha jezi namba 6. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Karibu katika Spotika Dondoo, ambapo dakika chache zilizopita klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kupitia akaunti zao rasmi za mitandao ya kijamii wameweka wazi kwamba leo ndio siku ambayo wanakwenda kumtambulisha rasmi nyota wao mpya ambaye anakwenda kuvaa jezi nambari 6 ndani ya klabu hiyo, nyota ambaye bila shaka amekuwa gumzo tangu dirisha la usajili lifunguliwe kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kuelekea msimu wa 23-24. Nikukumbushe tu ya kwamba tangu dirisha la usajili lilipofunguliwa rasmi Julai mosi mwaka huo, kumekuwa na taarifa nyingi kweli kweli kuhusiana na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambao wamekuwa wakimtangaza rasmi ama wakifanya kubrandi nyota wao mpya ambaye anakuja kuvaa jezi ya Feisal Salum, jezi ya Feitoto, kiungo nambari 6 ambaye kumekuwa na sifa nyingi zikimuelezea. Sasa muda mchache uliopita kupitia akaunti rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ya Young Africans wameweka taarifa ambayo inasema mwenye jezi yake amefika, jezi nambari 6, lipa na pakua Yanga app, chuma kinashuka saa 6 kamili, saa 6 na dakika 6 za usiku. Leo ndio siku ya kumtambulisha jezi nambari 6 saa 6 na dakika 6 usiku. Mpaka sasa kukumbusha tu, Young Africans tayari wamekwisha kutangaza mastaa wao wanne wapya, ambapo walianza kwa kumtambulisha rasmi Nickson Kibabage kabla ya safari ya kuelekea kule nchini Malawi kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya klabu ya soka ya Nyasa Big Bullets. Lakini mara baada ya hapo wakamtambulisha rasmi nyota Gift Fred Kitasa huyo kutokea klabu ya soka ya AS Villa. Nickson Kibabage yeye wenyewe alimchukua kutoka kikosi cha Singida Fountain Gate FC, lakini mara baada ya hapo Young Africans pia walimtangaza nyota ambaye alipewa thank you ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, watani zao wa jadi kwa maana Jonas Gerard Mkude, kabla ya kumalizia na nyota mwingine Maxi Nzengeli ambaye pia alitambulishwa usiku wa weekend iliyopita. Sasa baada ya utambulisho huo, gumzo kubwa limekuwa ni kuhusiana na jezi nambari 6 na Young Africans kupitia akaunti yao rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram wameshare video fupi ikionyesha jezi hiyo nambari 6 ikiwa inaletwa ndani, lakini pia kukiwa na taji kwa maana la ufalme. Bila shaka huyu ni mfalme mpya mara baada ya kuondoka kwa Feisal Salum Fei Toto, mchezaji ambaye alikuwa kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini unfortunate kulitokea mambo mengi kuhusiana na masuala yake ya kimkataba na nyota huyo kuondoka ndani ya kikosi hicho mara baada ya miezi 5 ya vuta ni kuvute iliyoamuliwa na nguvu ya dola mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Daktari kutoa tamko la Young Africans kumalizana na kiungo huyo. Sasa mara baada ya kumalizana na Feisal Salum Fei Toto, mrithi wa jezi nambari 6 akawa bado hajulikani. Zilitoka tetesi nyingi na taarifa nyingi kumhusu kiungo huyo, ambapo wengi walikuwa wakimhusisha na aliyekuwa nyota wa klabu ya soka ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudani, Fabrice Ngoma, mkongomani ambaye taarifa zilisambaa kuhusiana na kwamba huenda angejiunga na Young Africans. Unfortunate kwao, lakini furaha kwa wanasimba, akatambulishwa kuwa mchezaji mpya wa Simba kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara 23-24. Lakini pia wapo waliomtaja Jonas Mkude, nyota huyo ambaye pia aliweka wazi kwamba hatavaa jezi hiyo, lakini wapo waliomtaja Zougrana Mohamed, nyota wa kimataifa wa ASEC Mimosas kutokea kule nchini Ivory Coast. Lakini pia wapo ambao wanaendelea kumtaja nyota mwingine kutokea kikosi cha ASEC Mimosas ambaye anafahamika ama ni mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast ambaye alifanya vizuri na msimu uliopita, Pakoso, lakini pia kwa utani wengine walimtaja hadi N'Golo Kante. Jezi nambari 6 saa 6.